Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naona kwamba hiyo kitu imechukuliwa very differently. Unajua when I said, nilivyosema, let me just put things straight, labda nieleweke vizuri. Nilivyosema kwamba Harmo anafanya vizuri kuliko Diamond, sikumaanisha in a way ambayo watu wanaifikiria au wanaiona. No, because once upon a time Diamond alikuwa ni mkubwa sana. We all know that. Alafu Harmonize kufika kwenye point ambaye akaja kuwa ni kama vile kaajiriwa, that was kusainiwa, unaona, kasainiwa na Diamond, and then now he is up there, he's doing good. Mtu kama huyo unatakiwa kumpa moyo. Mimi nilichofanya ni kumpa moyo, which I know kwamba he is doing good in real sense. Tukiangalia, I mean, who doesn't know kwamba Harmonize anafanya vizuri? Kwa hiyo kusema kwamba anafanya vizuri kuliko Diamond sio kwamba eti kwa sababu maybe Wema amesema kwamba Harmonize anafanya vizuri kuliko Diamond then means kwamba Wema is hating on Diamond. No, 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 no. I'm just naendelea kumpa moyo Hamo azidi kufanya zaidi na zaidi ya hapo, which he's doing really good. Na mi ukiniuliza tena nitakwambia yes, he's doing very good. Unanielewa? Kwa sababu mi namwambiaga hata Diamond, mi napendaga miziki yako ya zamani sana. Unanielewa? Yaani kipindi kile cha Kamwambie, kipindi cha Mbagara, kipindi cha Nitarejea, kipindi cha Moyo Wangu, nini, Mawazo. This was when I used to understand your song. Sasa hivi anafanya kazi kwa sababu tayari he's in the market na anafanya nyimbo for naweza kusema for entertainment sana sana. Hashiki mioyo ya watu. Utasikiza nyimbo zake utasikia ni kainama kafanya nini, yani sio ile nyimbo ya kugusa moyo. So I used to like that one. Na Harmonize ukisikiza nyimbo zake sasa hivi ni nyimbo ambazo zinagusa sana watu. Kama hii nyimbo yake ameicheza sasa hivi Never Give Up, ni nyimbo ambayo inagusa kila mtu in a very very different way. Kila mtu inamgusa kwa njia moja au nyingine. So uwezo ukaniambia kwamba utasikiliza leo Kainama au Kokoro utasema kwamba itakugusa. No, hizi ni nyimbo tunazisikia kwa just for entertainment, tuende tucheze tumalize turudi, lakini sio zile nyimbo ambazo you feel. So I'll still say he's doing good.
Kwa hiyo utampa Harmonize.
Asanteni sana.
Yuko kazini.
So,
mfanyakazi wetu jamani.
Yes.
Kwa hiyo bosi wake nimekuja, naomba nimchukue.
Asante sana bosi. Umetisha. Asante jamani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.